Mungu wa mbingu na nchi alinitumia mambo mengi. Haya mambo yote yanayomkumba Mheshimiwa Mbowe. Mbowe ni mtu mwenye hekima na busara sana. Lakini sasa Mbowe nakumbuka nilimweleza habari zake. Nilimweleza Watanzania mjue mimi ni nabii wa kweli. Yote matukio ambayo yanawakuta hao ni kwa sababu ya kudharau nabii wa Bwana. Naomba tu nionyesheni kitu mkielewe, ili mjue kwamba Kristo ninayemtumikia yuko pamoja na mimi. Mheshimiwa Mbowe. Sawa kabisa, huyu hapa. Nataka tumjue kwamba Mungu ni wa neema. Nilizungumza na Mbowe, nilimwambia Mbowe ilikuwa Machi 17, 2017. Simla nzuri, nikamweleza yote na mwisho nikamwambia kwamba Mungu amenipa kibali na amenituma kwako niende kwenye ofisi yako makao makuu ili niweze kuiombea ofisi yako, maana kuna mambo mengi yanatokea. Hii hapa namba ni ya Mbowe, inaishia 944, ni Airtel ya 84. Amen. Nikazungumza naye na baadaye nikamtumia message, lakini Mbowe alikataa kunisikiliza mimi. Mbowe message hizi hapa mpaka 2017 bado ninazo mpaka leo. Hizi hapa zipo tu za kutosha. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa ni tarehe Agosti 23, 2017. Nikamtumia message nzuri tu. Nikamweleza, Roho Bwana amenishuhudia nije nifanye maombi kweli ili mjue mimi nabii wa kweli. Hii hapa Agosti 23, 17. Hizi hapa. Kwa hiyo Mbowe sasa naye nimemuona yupo kwenye shida, matatizo, ninamuona ana hali mbaya. Amen. Mimi ndiye nabii ambaye Mungu amenituma kwenu. Munielewe, haya maono ya unabii ni ya kweli, hayana shaka ndani yake. Cha kufanya sasa, haya ni maelekezo yangu. Sababu nikiwafuata kuambia taratibu, mnanikimbia. Mnaona mimi ni kibaka, mimi ni tapeli, mimi ni mwongo, mnapuuzia. Na mkiapuuzia yakiwakumba, mnaanza kuamka na ndugu zenu. Kwa hiyo sasa hivi unabii wote nitauzungumza kupitia vyombo vya habari. Wote, yeyote yeyote nitazungumza kupitia vyombo vya habari. Na nitoe wito kwa mitume, manabii, wachungaji na maaskofu, elekezeni sasa nguvu zenu kufungua makanisa mkoa kaskazini, Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara. Nguvu zenu zote nendeni kule wafungie huduma. Watu wa kule wanaipenda serikali, wanampenda Mheshimiwa Rais, wanaheshimu mamlaka. Ndugu zangu wa Tanzania, baada ya unabii huo, naomba sasa na mimi niseme jambo moja la mwisho. Jambo moja la mwisho kwa habari ya
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!